Lakini ile hali ya Dani kuwa na mawazo zaidi yake ilimpa shaka. Ni salama huko ulikotoka? Aliuliza Deonora. Wakati huo moyoni akawa anawaza, akiwa na shaka pengine huenda Dani kuna kitu amehisi kinachoendelea kati yake na Farida ndugu yake. Lakini Dani baada ya kuongeleshwa hakujibu wala hakujitikisa. Kimya kilichukua muda, kile kimya ambacho kilizidi kushtua moyo wa Deonora. Lakini akatulia, akajifanya kama hajaumia wala hawazi lolote. Akamsogelea Dani karibu, ambaye Dani alikuwa amekaa mwishoni mwa kitanda. Akamvua viatu na kuviweka pembeni. Baada ya viatu akaanza kumshika shati na kuanza kulifungua. Deonora, Dani alikatiza kwa sauti yenye mamlaka ile inayopenya hadi moyoni. Deonora akasita baada ya kusikia na akamgeukia mume wake kwa uso wa kujali, kinyume na hali yake ya ndani. Ujinga huu, huu ni ubovu usiopaswa kufumbiwa macho, aliongea Dani. Nini mume wangu? Niambie, nipo hapa. Dani, Deonora aliuliza, lakini moyoni bado ana mashaka. Na moyo wake ulikuwa ukienda mbio, mapigo ya moyo yanazidi kwenda kasi. Yaani nafasi za wazi kabisa, afu anakosa goli. Kocha anapanga wachezaji uchwara wakati anajua hii ni dabi, hahitaji kuingiza ile midananda. Yule kocha yule, nakwambia msimu huu hamalizi. Lazima tumtimue ndani ya Simba. Kimoyo kikamshuka Deonora baada ya kusikia kwa kilichompa mawazo mume wake si kwamba kuna kitu alichohisi kinachoendelea kati yake na wifi yake, bali ni kutokana na matokeo ya mpira. Akajiuliza.